Kindiki Abraham Professor haendi anywhere. For the sake of the media, my name is Nicholas Galgalo. I'm the president of Bunge la Mwananchi. Nataka ni make my own assumptions ama reaction about something yenye ime spark public furore. Kuna watu wameanza kuongea wanatukana naibu wa rais Professor Abraham Kithure Kindiki. Watu wengine wanatuambia ati wanataka kupanga serikali ya 2027. Ati wanatuambia Kindiki lazima atoke. Mimi nataka niambie hawa watu, Kindiki has been tried and tested. The deputy party leader wa UDA, huyu Kindiki tunajua history yake vizuri. Is the person ambaye amekuja kustabilize this government that we have as per now. Is the person who understands where we were, where we are and where we are supposed to go as a country. Is the person who has come into this government na amekuja kuleta a lot of professionalism in government. Is the deputy president ambaye amekuja kuhakikisha wananchi ana disseminate information of the government, the scorecard of the president, the transformation of the government very well to the people with a lot of clarity and explicitity. Na tunataka kusema Kindiki Abraham Professor haendi anywhere. Huyu ni naibu wa rais ambaye amesoma, who complements the President William Samoei Ruto very well. Huyu ni mtu ambaye since akuja into government, since akuwe naibu wa rais, hata akiwa pale minister wa interior, tuliona mambo za bandits pale Rift Valley alinyamazisha. Tuliona mambo ya kusumbua watu alinyamazisha. This is the person who has transformed everywhere mahali ameenda. Hadi akiwa professor, akiwa mwalimu ama lecturer wa pale Moi University, alifunza wanafunzi wengi, alifunza including many politicians ambao wako into government sahi. So hizi upuzi ambazo watu wanatuletea hapa kutuambia ati they are contemplating on removing the deputy president Kindiki 2027, I want to tell them as the president of Bunge la Mwananchi, or as per my own analysis, Kindiki sioni akienda anywhere, because 2027 elections will not be about ati kura za Ol Kalou. Huyu jamaa hata kama tukienda mambo za Ol Kalou, tulienda kura pale Mbeere North na we saw how we delivered. The reality is kura za Ol Kalou Kindiki hakuenda pale, hakukanyaga. Kuna watu ambao tuliwatuma pale kama chama cha UDA, kama watu ambao tunaunga serikali, walienda pale, and those are the people ambapo kama ni kuleta mambo za blame games, you should blame them. Hakuna na watu kuona Kindiki akikanyaga hapo. Sasa hii mambo za kutuletea sijui 2027, oh sijui mnaleta nani deputy. Bwana, 2027 elections will be out of mambo za loyalty. Loyalty is royalty. Na 2027 elections, we don't want to know how you can mobilize your people. We don't want to know the amount of money that you have. We don't want to know about your history ya siasa mahali umekuwa. 2027 elections, the deputy president ambayo tunaenda kuangalia is about somebody who is loyal to the president. Ile siku tulijaribu mambo za karata, tukaleta mtu ambaye karibu angushe serikali, tukaleta mtu ambaye anakuja kuleta coup into government, tunaleta mtu ambaye anataka kumaliza mkubwa wake ambaye ni rais wa hii Kenya, mtu ambaye anataka kubalkanize and configure this nation into tribal balkanizations and ethnic configurations. So we want to be clear. I want to be clear that Abraham Professor Kithure Kindiki hawezi enda mahali popote na atakuwa naibu wa rais 2027 hadi 2032. Thank you.
Kwa nyumba. Mimi nataka kuambia hakuna haja ya kushinda tukisema kwamba ati Ruto, kwa sababu mimi najua kabisa 99% ya Kenyans wataki mambo ya Ruto. Kwa wale ambao wana expect kwamba ati huyu bwana anaweza fanya chochote, hakuna kitu ambaye anaweza fanya. Huyu bwana aliponyokea the other day kwenda jela huko, angekuwa sahi yako na kina Taylor huko, kwa sababu ya tabia kama hii na ile kitu ambayo tulikuwa tunampigania, alikuwa anapigania, sahi bado ndio anaendelea kufanya. Anasema kwamba hakuwa anahitaji mauaji. Today watu wamekufa aje? Hesabu vile ambaye mambo amefanya, ili uweze kuelewa ni mtu ambaye hakuna kitu ambaye anakuanga naye kwa akili. Hebu fikiria kama unaweza peleka 1000 soldiers mahali ambapo kuna watu wa Ol Kalou, na Kenya kuna constituencies 290.
Polisi wote wa Kenya ni 120. Ndugu yangu, by wakati ambao kutakuwa na general election, utapeleka, utatoa wapi maaskari 130 ndio wafika wa 290? Jiulize hiyo maswali. Kama unapeleka 1000 1000 na sasa hiyo unatakana 290, that means inahitajika 290,000. Polisi wa Kenya wote ni 120. Hao wengine watatoa wapi? Jiulize hiyo maswali. Umeonyesha watu kwamba unaweza peana sijui mtungi ya ngazi, ukapeana mablanketi, ukapeana hali kadhalika. Na kila constituency ukienda wanahitaji namna hiyo. Mwisho wako watakuwa namna gani? Sina ubaya na wewe, lakini jiulize maswali. Watu wako wanazunguka huko wakiambia kwamba serikali yetu ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu namna gani? Ni tamu namna gani ikiwa kwamba wewe mwenyewe umeua watoto? Ni tamu namna gani ikiwa watu wanaumia? Wale wanakuimbia huko wakikwambia ati tuko na wewe pamoja, wanaiba mpaka chakula ya walemavu. Kina Gladys Wanga, chakula ya walemavu inaenda kupatikana kwa nyumba yake. Sasa huyu ndio unakuja kuniambia ukambenie kama unakula chakula ya walemavu, watu ambao unajua umefungua wao na Mungu, vita na Mungu mwenyewe. Sasa hapo ndio tunaongea na wewe. Tafadhali, kama ningekusii na ningekushauri kama rafiki, kama mzee wa rika yangu, ningekuambia tu neno moja. Tafadhali, wewe weka vitu zako kwa mangunia, peleka kwenu. Na usijaribu hata kusimama, baadaye uaibike, kwa sababu utaibika. Baada ya kusimama, wachana naye, kaa kando, mambo watu waendelee bila. Na nitakushauri tu kama rafiki, simama tu, itisha national speech, waseme mimi nataka ku address nation, waambie kutoka leo mimi sisimami kama president, chagueni mtu mwingine aendelee, na hutasikia tukikuletea maneno, kwa sababu shida ni vile ambao unakula pesa zetu na unazunguka na hakuna kitu ambao unafanya. Ukiwa pale status, uelewe ni kama mke umeolewa. Ni lazima ukitoka mahali uniambie unaenda wapi na unaenda kufanya nini. Ukisikia unalemewa, kaa kando na sisi. Na ni lazima tukusupervise, tukuambie fanya hivi na hivi, kwa sababu tunakulipa, wewe utulipi. Na kama hutaki kuwa supervised, toka hapo. Hakuna mtu ambaye atakuuliza. Na hutawahi kusikia tukupigia tukuambia ati ulipotea, tukupigia simu ati uliendanga wapi. Swali lingine ambalo ningependa kuuliza. Ulituambia kwamba wewe ulikuwa muuzaji wa kuku. Na ikiwa kama ulikuwa muuzaji wa kuku, wakati umeingia ukubwa, vitu zimepotea mingi mingi. Watu wa majirani wako Sugui walipoteza kuku ngapi? Mungu akubariki.